Mjini unachota maji kama haya? Wacha uongo wewe. Nakwambia wacha uongo, usidanganye. Sawa?
Ni katika tenki kuu la chanzo cha maji katika kijiji cha Kirungu, wananchi wakapaza sauti zao kwa mkimbiza mwenge kitaifa Amour Hamad.
Kulingana na mradi tulivyopokea, tulipokea kwa shangwe sana, tukasema sasa usumbufu wa wake zetu na watoto wetu kuhangaikia mitoni utakuwa umeisha. Lakini mpaka dakika hii bado tunaendelea kuchota maji yale yale ya mtoni. Ukienda kuangalia mipira iko nje, sehemu zingine hata mtaro haijachimbwa, lakini wanataka kuleta usanii kwamba mradi unaenda vizuri, wakati sasa huu ni mwaka wa 4.
Mwananchi anatoka mwanzo wa kijiji anaenda katikati ya kijiji anafuatilia maji. Kwa maana hiyo magati ambayo yamejaza maji hayajatoa maji.
Shutuma hizo zikapata ufafanuzi toka kwa mkandarasi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri Anosta Nyamoga.
Watu wana
Tulianza kazi hii kwa kasi sana, tukafanikiwa kujenga chanzo na kulaza njia kuu ya maji kuyaleta mpaka hapa. Gharama za kulaza bomba za kusambaa vijijini sehemu kubwa ni gharama ya fedha zetu sisi wenyewe, na mpaka sasa hivi sisi tunaidai halmashauri ili tupe fedha ambayo itatufanya sisi tukamilishe vituo vilivyobaki.
Mradi huu unasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwa kuwa ulianza wakati wilaya haijagawika, na tulipofanya utaratibu wa kukabidhiwa mradi wizara ilikataa. Kwa hiyo sisi ni wafuatiliaji, lakini halmashauri ya wilaya ya Kasulu ndio inayosimamia na injinia wao na huyu mkandarasi analipwa kule. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tunapata tunavyowasiliana kama wakurugenzi, kwa mfano kwa mwaka 2014 15 fedha hazikuja. Kwa hiyo mwaka mzima walikuwa wafanyi kazi na kuna baadhi ya kazi ambazo walikuwa wameshazifanya.
Hapo ndipo Amour Hamad akatoa agizo kwa TAKUKURU.
Wa TAKUKURU ni kuchunguza mtiririko wote wa utekelezwaji wa mradi huu kwa kuangalia fedha zilizotumika, ubora wa mradi mpaka kufikia kukamilika kwake na namna pia mliotumia kumpata mkandarasi.
Mpango wa mkandarasi kumaliza mradi Septemba mwaka huu ukagonga mwamba.
Kwa hiyo target time tunakupa sisi ni ya mwezi mmoja.
Mradi wa maji wa Kirungu ulikuwa wa miezi 6 na ulipaswa kukamilika mwaka 2014 kwa gharama ya fedha milioni 497.5 ukihusisha magati 15. Imeelezwa ni magati matano pekee hadi sasa yanayotoa maji kati ya hayo 15 yaliyojengwa na kukamilika. Jacob Ruviro, Azam News, Buhigwe, Kigoma.